Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji na mfuatiliaji wa Jitihada Online TV. Zifuatazo ni dalili ambazo kama unayo basi fahamu ya kwamba wewe umeathirika na majini au chawi katika mwili wako. Dalili ya kwanza kabisa ni yale maumivu ya kichwa yasiyopona kwa haraka. Unaumwa na kichwa kiasi unatumia dawa za antibiotic lakini hauponi mpaka kinakuja kupona chenyewe. Dalili ya pili ni kuota ndoto za kupaa. Unaota unapaa hewani mara unajitupa chini. Na dalili nyingine ni kuota unakimbizwa na wanyama wakali. Na dalili nyingine ni kuota ndoto za watu waliokufa. Na dalili nyingine ni kuota ndoto kuwa upo katika shule uliyowahi kusoma zamani, ndio sasa upo katika shule hiyo, aidha unaota mambo yako ya zamani. Lakini dalili nyingine ya kuthibitisha kwamba umeathirika na uchawi au majini katika mwili wako ni kuota ndoto za nyoka mara kwa mara. Lakini kadhalika dalili nyingine ya kuthibitisha umeathirika na athari za uchawi au majini ni vitu kutembea katika mwili wako. Unaweza ukahisi kuna wadudu wanatembea katika mwili, lakini kumbe ikawa si kweli. Dalili nyingine ni pamoja na moyo wako kwenda mbio sana na kuwa na hofu na uoga, wasiwasi mara kwa mara. Lakini pia dalili nyingine ni kutembea kwa vitu katika tumbo, kutoka kulia kwenda kushoto, kutoka kushoto kwenda kulia. Hizi ni miongoni mwa dalili za mtu ambaye ameathirika na mashaitani wa kijini au chawi. Lakini pia dalili nyingine ni kutikisika kwa sehemu ya mwili wako. Wakati fulani kwa kidole, wakati fulani kichwa tu unahisi kinatikisika, na wakati fulani unaweza ukahisi pia ni sehemu fulani ya paja katika mwili wako pia inatikisika, yani inajitingisha yenyewe. Dalili nyingine ni kusahau mara kwa mara. Lakini dalili nyingine ikiwa ni kusinzia wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiliza mawaidha au kusikiliza dua. Dalili nyingine ni kujihisi hasira, alafu ujue hasira hizi zimetoka wapi. Mpenzi msikilizaji, hizo ni miongoni mwa dalili ambazo mkiwa nazo basi una athari za uchawi, majini, yani mashaitani. Je, wewe una dalili gani ambayo sijaitaja hapo? Nikwambie dalili hiyo inahusikana na nini? Andika katika comment, na kama una jambo la ziada basi nitafute WhatsApp. Nambari yangu ya simu ni 0657990471. Usiache kutufollow kama unatumia TikTok na usiache kusubscribe kama unatumia YouTube. Wassalamu alaikum.